Tumejifunza kwamba mmea wa passion fruit plant au mipesheni kama tulivyosema, kuitengenezea kichanja juu sio fashion au labda uamuzi wa mtu. Hapana, ni hii mimea jinsi Mungu alivyoiumba na asili yake, ili iweze kuzaa na kuwa na ufanisi ni lazima ikae juu. Unaona hili shina lilipandwa pamoja na mashina mengine ambayo tutayaona, lakini kama unavyoona hapa hamna kitu, hamna hata ua hata moja bado. Hili shina jingine kama unavyoliona linatambaa chini. Unaona hamna dalili hata ya ua hapa. Hamna ufanisi kwa sababu kama nilivyosema mmea wa passion lazima utengenezee kichanja au upande chini ya mti ili uweze kufuata ule mti uende juu, ndipo ukafanye uzazi huko. Na hili hapa ni shina lililopandwa pamoja na yale mashina mawili niliyokuonesha, lakini haya yalitengenezewa kichanja, kwa maana unaona kuna nyaya hizi hapa ambazo hii miti imejishika. Kama unavyoona matunda mengi sana, unaona haya yote haya yote haya matunda mengi mengi mengi, yale kule yale kule, mengi mengi mengi. Unaweza kuwa na mamia ya matunda hapa. Kwa hiyo kule hakuna ua hata moja, hakuna tunda hata moja. Hapa kuna mamia ya matunda. Sababu ni moja tu kwamba huyu hapa pametengenezewa kichanja, mimea imepanda juu, inatambaa kuendelea juu. Na ukiacha hivi, hii mimea huwa inakuwa sana na inatambaa sana. Unaona kama hapa chini tayari panadai paongezewe waya au kitu kingine cha kufanya support ili iendelee kuzaa zaidi. Msimu ukija tena inaendelea kuzaa ikiwa hivyo, lakini hii ikishagusa chini hapa inakuwa kama lile shina jingine tuliloliona, linaweza likawa linaendelea kukua au lisiendelee kukua likaishia hapo hapo, likawa kama limekatika, uzazi umeishia hapo, halizai. Naona kama hili imeshatua chini. Kwa hiyo hapo baadaye kidogo utakuta hata maua hayatokei tena hapo. Hili unaona limeenda kama limekufa, limekatika hapo, limekatika hapo. Kwa hiyo ukiacha ikatambaa chini inaweza ikakatika kiasili naturally, au labda mtu akapita akakanyaga au mnyama akala, na chochote kile kinaweza kutokea ikiwa chini. Lakini ikiwa juu pia inakuwa na usalama zaidi kwa namna ya ajali kama hizo za kukanyagwa na vitu kama hivyo. Na kama unafuga mbuzi ikiwa chini, basi mbuzi watashambulia sana hiyo mimea yako, watakula na hautapata kile ambacho unastahili au unategemea kwacho. Kwa hiyo jamani, nawakumbusha kwamba kama huja subscribe tafadhali fanya hivyo ili uendelee kujifunza zaidi. Na kama mtu anahitaji mimea, miche ya passion pia inapatikana. Karibuni sana, sisi tunapatikana Kibaha. Asante sana kwa kutazama, usisahau kusubscribe na Mungu akubariki sana.